There is significance or importance of connecting the flow of the word and the power,
Kuna umuhimu wa kuunganisha ule mtiririko wa neno la Mungu na nguvu za Mungu,
because the word of God
kwa sababu neno la Mungu
is what God is saying,
ni kile ambacho Mungu anasema,
and the power of God
na nguvu ya Mungu
is how God is confirming what he is saying,
ni vile ambavyo Mungu anathibitisha kile alichokisema.
what he has said.
Kile alichokisema.
That is very important.
Hiyo ni jambo la muhimu.
You can have enough very eloquent speech and good word to speak about Jesus,
Unaweza kuwa na lugha nzuri sana na kuzungumza kuhusu Yesu,
but faith that we have in Christ, you must approve things by the power of God.
lakini katika imani tulionayo kwa Yesu Kristo lazima kuwe na ushahidi kwa nguvu ya Mungu.
Mark chapter 16 verse 20.
Marko 16 mstari wa 20.
And they went out and preached everywhere,
Wakatoka na kwenda kuhubiri kila mahali,
while the Lord kept working with them
wakati huo Mungu akiwa anafanya kazi pamoja nao
and confirming the message by their testing signs and miracles
na kuthibitisha ujumbe wao kwa ishara na kwa maajabu.
that closely accompanied with them. Now,
Ishara na maajabu ziliambatana nao.
one of the things that the Lord told us in the calling of this ministry
Moja ya jambo ambalo Mungu alitusemesha katika wito wa huduma hii
is to work in the balance of the word and the move of the Spirit.
ni kutembea katika uwiano wa nguvu na neno la Mungu na ule udhihirisho wa nguvu za Mungu.
So people have to hear the word of God.
Kwa hiyo watu wanapaswa kwanza kulisikia neno la Mungu.
It's true there is power in the word.
Ni kweli kuna nguvu katika neno.
So I want everyone here to understand something. When we are teaching here,
Nataka kila mtu elewe kitu. Tukiwa tunafundisha hapa, nguvu ya Mungu inatembea.
the power of God is moving. The power of God is moving.
Nguvu ya Mungu inatembea.
So I have something to share with you.
Kwa hiyo nina jambo la kukushirikisha la muhimu sana.
Very important. 5 strong points. There are many, but this one, they are very fundamental for you to hear them.
Hoja tano za nguvu. Ziko nyingi, lakini hizi tano ni za msingi.
What happens when you are in the Word of God?
Nini kinatokea unapokuwa katika neno?
When you listen the Word of God?
Nini kinatokea unaposikiliza neno la Mungu?
When you are under the teaching of the Word of God?
Nini kinatokea unapokuwa chini ya mafundisho ya neno la Mungu?
This is very important.
Hili ni la muhimu sana.
The Word of God is something very important for us to gather here in the church.
Neno la Mungu Neno la Mungu ndio jambo la muhimu la sisi kukusanyika hapa kanisani.
We are breaking bread by listening the word.
Tunavunja mkate kwa kulisikiliza neno.
One of the things that we are supposed to continue to abide in it every day is
Moja ya jambo ambalo tunapaswa kudumu kila siku ni mafundisho ya neno la Mungu.
the teaching of the word. Now, it's very sad that in the church,
Sasa ni mbaya sana kwamba katika kanisa baadhi ya watu hawapendi kulisikia neno la Mungu.
some people are not interested with the word of God. They just need you to pray for them.
Wanataka tu wewe uwaombee.
That's why they have attended many churches.
Ndio maana wamehudhuria makanisa mengi.
If you mention any church here in Dar es Salaam,
Ukitaja kanisa lolote hapa Dar es Salaam, wanaposema njoo tutakuombea, tayari wameshahudhuria kwenye hayo makanisa, lakini bado hawako huru, na baadhi yao wako hapa sasa.
where they say, come, we'll pray for you, they have attended these churches. And yet they are not free. And some, they are here now. But here we want to assure you the perfect liberty.
Lakini hapa tunataka tukuhakikishie uhuru kamili, na huu uhuru
And this liberty, it comes with a different way,
unakuja na namna tofauti ambayo ni njia sahihi, na hiyo njia ni njia ya neno la Mungu.
which is the right way. That is the word of God. Jesus said to those Jews,
Yesu alisema kwa Wayahudi, aliwaambia Wayahudi,
he told them that you shall know the truth,
aliwaambia mtaijua kweli, alafu kweli itawaweka huru.
and truth shall set you free. So it is the truth that will set you free.
Kwa hiyo ni kweli ndiyo inayomweka mtu huru.
It is the truth that will set you free.
Ni kweli ndiyo inayomweka mtu huru.
So when you go to church,
Kwa hiyo unapokwenda kanisani
you go to grow in the truth.
unaenda kukua katika kweli, na hiyo kweli ni neno la Mungu.
And that truth is the word of God. The warning for the last days
Onyo la siku za mwisho
is about deception.
ni kuhusu udanganyifu.
So the power to sustain the last days
Kwa hiyo nguvu ya kuweza kudumu katika siku za mwisho ni kweli.
is truth. Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu.
The warning about last days
Maonyo kuhusiana na siku za mwisho ni kuhusu udanganyifu.
is about deception. So the power to sustain the last days
Kwa hiyo nguvu ya kudumu kwenye siku za mwisho ni kweli, sio miujiza.
is truth, not miracles. Yes, miracles will happen, but they are fake ones.
Ndiyo miujiza itatokea, lakini iko miujiza ya uongo.
Not just prayer.
Sio tu maombi.
Yes, you are supposed to pray, but there are wrong way.
Ndiyo unapaswa kuomba, lakini kuna njia ambazo sio sahihi.
But the power to sustain,
Lakini nguvu ya kukudumisha na kukutunza, nguvu ya kushinda ni kweli.
the power to overcome is truth. You don't fight darkness
Haupigani na giza kwa kutumia maji.
by using water. You don't sprinkle water
Haunyunyizi maji usiku ili giza liondoke.
at night so that darkness will disappear. No.
Hapana.
You switch on the light.
Unawasha taa.
So it is the light that overcomes darkness.
Kwa hiyo ni nuru ndiyo inayofukuza giza.
Now, you don't overcome deception
Sasa haushindi udanganyifu kwa kufanya miujiza.
by just doing miracles. You overcome deception by having truth.
Unashinda udanganyifu kwa kuwa na kweli.
Because the enemy of the truth is deception.
Kwa sababu adui wa kweli ni udanganyifu.
And the power that overcomes deception is truth.
Na nguvu inayoshinda udanganyifu ni kweli.
So if you are not rooted in the word of God,
Sasa kama hauna mizizi katika neno la Mungu,
you are lacking the important elements of truth.
unakosa mambo muhimu ya kweli ya Mungu.
Now you'll be one of victims in deception.
Wewe utakuwa ni moja ya wahanga wa udanganyifu.
Are you listening?
Unasikiliza?
The Bible says in the book of Timothy, nyakati za mwisho.
Biblia inasema nyakati za mwisho,
Nyakati gani? Nyakati za mwisho. Wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya.
watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Are you there?
Uko pale?
Are you there?
Uko hapo?
So these are the prophecies of the last days.
Kwa hiyo huu ni unabii wa siku za mwisho, kwamba kwenye siku za mwisho baadhi watajitenga na imani.
That in the last days, some shall depart from faith. So these are those people who at first time they clearly heard about Jesus.
Sasa hawa ni aina ya watu ambao mara ya kwanza walisikia kuhusu Yesu, walisikia vizuri kuhusu imani, wakaamini.
They clearly heard about faith. They believed. But because of having the ears of searching things,
Lakini kwa sababu ya kuwa na masikio ya utafiti, walienda pale na kule,
they went there and there. And they found themselves on the hand of the enemy.
alafu mwisho wakajikuta kwenye mikono ya adui,
And they were seduced.
wakadanganyika.
Now, this seduction is not by the mind of man.
Sasa huu udanganyifu sio kwa akili za kibinadamu.
No, the Bible says it's by the seducing spirits.
Biblia inasema ni kwa roho zidanganyazo.
So spirits can seduce people.
Kwa hiyo roho zinaweza kudanganya watu.
Now, for a spirit to seduce you,
Sasa ili roho iweze kukudanganya,
it doesn't necessarily require a person in the body.
sio lazima iwe ihitaji mtu kwenye mwili.
No, it can come, even something can enter, a demon can enter a person.
Ni pepo linaweza kumwingia mtu, alafu hilo pepo likaanza kumdanganya mtu,
It can seduce a person. And you start to see things in another way.
alafu ukaanza kuviona vitu kwa namna nyingine.
So someone taught you the truth,
Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikufundisha kweli, lakini sasa umejitenga na imani kwa sababu ya udanganyifu.
but now you have departed from faith because of deception. Because the weapon of the enemy
Kwa sababu silaha ya adui ni udanganyifu, ni kukudanganya.
is deception. He deceive you. That's why it's very easy for people to attend to witch doctors
Ndio maana ni rahisi watu kwenda kwa waganga wa kienyeji kuliko kwenda kwenye kanisa.
more than to go to the church. When they come to church, know that they have already attended to witch doctors.
Wanapokuja kanisani, fahamu kwamba ni kwa sababu wameshaenda kwa waganga.
So they found no help.
Sasa wamekosa msaada, wameamua waje kanisani.
Now they come to church. Why are they easily going to witch doctors?
Kwa nini wanakwenda tu kiurahisi kwa waganga?
Because of the seducing spirits.
Kwa sababu ya roho za udanganyifu.
So they are seduced to find help from darkness and not from light.
Wamedanganywa kutafuta msaada kwenye giza na sio kwenye nuru.
Now they are blinded.
Na sasa wamepigwa upofu, hawawezi kuona nini kinawasumbua.
They can't even see what disturbed them. I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
I say I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
You will not be deceived in the name of Jesus.
Hautadanganyika katika jina la Yesu.
May your heart open to the truth of the word
Moyo wako ufunguke kwa ajili ya kweli ya neno katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amen.
Hallelujah. So when you listen to the word of God,
Sasa unaposikiliza neno la Mungu, na jambo la kwanza, nini kinatokea unapolisikia neno la Mungu?
number one, what happens when you hear the word of God? You'll be launched to the liberty and freedom of the Spirit.
Namba moja, unatambulishwa na unaingizwa katika uhuru.
The liberty of the Spirit.
Unaingizwa katika uhuru wa kiroho.
Now, when you believe Jesus, you are free.
Sasa unapomwamini Yesu Kristo uko huru.
Because Jesus said, when the Son of Man set you free,
Kwa sababu Yesu alisema, anasema mwana wa Adamu akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
you shall be free indeed. That is John chapter 8 verse 36.
Hiyo ni Yohana 8:36.
When the Son of Man set you free,
Mwana wa Adamu akimweka mtu huru, mtu huyo atakuwa huru, atakuwa huru kweli kweli.
he shall make you free, and ye shall be free indeed. So Jesus Christ, once you believe Jesus, you are into the liberty.
Kwa hiyo Yesu Kristo, unapomwamini Yesu, wewe upo katika uhuru.
But Jesus said in verse 30, ye shall know the truth, and truth shall set you free.
Yesu anasema kwenye mstari wa 10, mstari wa 30, utaifahamu kweli, alafu kweli itakuweka huru.
So yes, you believe him, but for you to walk in liberty, you must hear the word of God.
Kwa hiyo ndiyo unamwamini, lakini ili wewe uweze kutembea katika uhuru, lazima ulisikie neno la Mungu.
That's why we have some people in the church,
Ndio maana tunao watu ndani ya kanisa, lakini baadhi yao bado ni watumwa.
but some, they are still slaves. Some are slaves of wrong doctrines.
Kuna wengine ni watumwa wa mafundisho ya uongo.
Some are slaves of the law.
Kuna wengine ni watumwa wa sheria.
They are slaves of Torah.
Wengine ni watumwa wa Torati.
They are still in the church.
Wako kanisani,
They are still preaching about trousers and wigs and
lakini bado wanahubiri mambo ya mawigi na suruali.
you know, that is slavery.
Huo ni utumwa, lakini hawajui.
But they are not aware. Because the Bible says, are seducing spirits.
Kwa sababu Biblia inasema kuna roho zidanganyazo.
So they seduce. There is the way they twist your mind.
Kuna namna zinaudanganya ufahamu wako.
That's why we have people, we have some denominations.
Ndio maana tuna watu, tuna baadhi ya dini na madhehebu yanasema hakuna uponyaji.
They say there is no healing. That's a lie.
Ni uongo.
There is no healing.
Hakuna uponyaji.
They are just stage managing people.
Wanasema hao wanawapanga tu watu.
You prayed for someone and received healing.
Tulimwombea mtu akapokea uponyaji.
That's a lie.
Huo ni uongo.
And it's very sad because some people in the church
Na inasikitisha sana kwa sababu baadhi ya watu kwenye kanisa wanaitikia amen, lakini bado hawaamini.
are shouting amen, but still they don't believe. They don't believe.
Hawaamini.
Healing? To be healed from HIV?
Hawaamini uponyaji. Unaamini kuponya kutoka kwenye ukimwi?
From cancer?
Unaamini kupona kansa?
Do you believe?
Unaamini?
Someone sent us a testimony.
Kuna mtu mmoja alitutumia ushuhuda.
She was a stage 4 cancer patient.
Alikuwa yuko kwenye kiwango cha 4 cha kansa, cha saratani.
If you looked at her the way she was,
Ukimwangalia alipokuwa anaugua saratani,
she became very skinny.
alikuwa mwembamba sana.
And even hair was out of her head.
Na nywele zake zilinyonyoka kwenye kichwa.
She was about to die.
Alikuwa anaelekea kufa.
But now she's healed by just a prayer of a man of God.
Lakini sasa amepona kwa maombi tu.
Now, the question is, the question is not about clapping.
Sasa huyo mtu, swali ni kwamba sio kupiga makofi, sio kusema tu amen.
It's not about saying amen. The question is, do you believe?
Swali ni kwamba je, unaamini?
Do you believe?
Je, unaamini?
You know, you come to church, and even some, they say, I want to receive healing.
Unakuja kanisani na kuna watu wanakuja wanasema sasa nataka kupokea uponyaji, lakini bado wana mashaka kwenye mioyo yao, hawaamini.
And still they doubt. They don't believe. The word of God, the word of God opens a door of your liberty, and it assures you to walk in the liberty as a free person.
Neno la Mungu, neno la Mungu linafungua mlango wa uhuru wako na linakuhakikishia kutembea katika uhuru kama mtu huru.
So you cannot be free indeed.
Kwa hiyo huwezi kuwa uhuru kweli kweli.
You can never free indeed
Huwezi kuwa huru kweli kweli kama haukai kwenye neno la Mungu.
if you don't abide in the word of God. Whether you are an apostle prayed for you, whether a prophet prayed for you, whether he gave you something, that one can't assure you your liberty.
Hata kama mtume alikuombea, hata kama nabii alikuombea, hata kama alikupa kitu munyu, huyo hawezi kukuhakikishia uhuru wako.
It is the word of God.
Ni neno la Mungu, hilo ni la muhimu.
That's very important. Amen. So you don't just come to church like you attended a shrine of a witch doctor.
Kwa hiyo hauji kanisani kama mtu anayekwenda kwenye madhabahu ya mganga.
No.
Hapana.
You come to church as a student who went to register
Unakuja kanisani kama mwanafunzi ambaye amekuja kujiandikisha kama mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule.
as a Form 1 student in that school. So after registration, we expect to see you
Kwa hiyo baada ya kujiandikisha, tunategemea kukuona kila siku ya darasa.
every days of classes. You attend classes and you receive the teachings of your teacher.
Unahudhuria darasani na unapokea mafundisho ya mwalimu wako.
We expect to see you.
Tunategemea kukuona
You have a teacher.
unaye mwalimu, una mtu anayekufundisha, utakuwa huru kweli kweli.
You have someone who teaches you. You'll be free indeed. Hallelujah. Number two, when you are in the Word of God,
Namba 2, unapokuwa katika neno la Mungu,
you undergo transformation.
Kupitia mabadiliko au mgeuko, mabadiliko, kunakuwa na kufanywa upya kwa nia yako, na utu wako wa ndani unafanywa upya.
Transformation of the renewal of the mind and the inner transformation. Now, when your mind is renewed,
Sasa nia yako inapokuwa imefanywa upya,
your life is transformed.
maisha yako yanakuwa yamebadilishwa, maisha yako yanakuwa yamegeuzwa,
Your life is transformed. Because your mind shapes your lifestyle.
kwa sababu nia yako, ufahamu wako ndio unaoamua aina ya maisha unaokuwa nayo.
Your mind shapes your lifestyle.
Ufahamu wako unatengeneza aina ya maisha.
So the word of God, the right teaching of the word, will give you transformation.
Kwa hiyo neno la Mungu, mafundisho sahihi ya neno yatakupa mabadiliko.
Someone can pray for you.
Kuna mtu anaweza kukuombea,
Yes, something might change,
ndiyo kuna kitu kinaweza kubadilika,
but to have a total transformation,
lakini ilikuwa na mabadiliko ya jumla.
manifesting who you are in Christ,
Ili kudhihirisha we ni nani katika Kristo, lazima ukae kwenye neno la Mungu.
you must abide in the word. The teaching of the word of God allows the inner transformation.
Mafundisho ya neno la Mungu yanaruhusu badiliko la ndani, na badiliko la ndani litaitikia nje, litadhihirika nje.
And the inner transformation will respond outside. So if you attend in the church,
Kwa hiyo kama unahudhuria kanisani,
we must see you are transformed.
lazima tuone umebadilika.
The Bible says in the book of Romans,
Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, anasema mgeuzwe.
chapter 12, verse 2, be ye transformed. He says, do not be, and be not conformed of this world,
Anasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
but be ye transformed by the renewing of your mind. Now, how do you renew the mind?
Sasa unazifanyaje upya nia?
By listening the word of God.
Kwa kulisikiliza neno la Mungu.
So when we teach the word of God,
Kwa hiyo tunapofundisha neno la Mungu, tunaachilia nguvu ya kugeuza, na sasa utapitia mabadiliko.
we release the power to transform you. Now you will undergo transformation. Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
Do you know some people, they come to church?
Unajua baadhi ya watu wanakuja kanisani, mtumishi wa Mungu anawaombea,
A man of God pray for them. And yet when they come out, they depart from the church,
alafu baada ya muda wanaondoka kanisa, wanaitenga na kanisa,
they are still with the mindset of attending to witch doctors.
wanakuwa bado na ule ufahamu, niende tena kwa mganga nini?
So, because you praying for someone doesn't change the mind.
Unajua, kwa sababu umemwombea mtu, hiyo pekee haibadilishi nia.
Let me give you a good example.
Ngoja nikupe mfano mzuri.
Those soldiers who came to arrest Jesus,
Unajua wale askari waliokuja kumkamata Yesu, walikuja kumkamata Yesu,
they came to arrest Jesus. And they said, you are looking for Jesus of Nazareth.
alafu wakamwambia tunamtafuta Yesu wa Nazareti.
And he said, I am the one.
Yesu akamwambia ni mimi, ni mimi.
I am the one. The Bible says they fell down.
Biblia inasema walianguka chini.
When Jesus said, I am the one, they fell down.
Yesu aliposema ni mimi, walianguka chini.
And he asked, who are you looking?
Alafu akaulizwa mnamtafuta nani?
They said, Jesus of Nazareth.
Wakasema Yesu wa Nazareti.
And he said, I have told you I'm the one.
Yesu akasema nimewaambia ni mimi.
The Bible says they fell down again.
Biblia inasema walianguka chini.
That is in the book of John.
Hiyo ni kwenye kitabu cha Yohana.
So that means it was the power of God that hit them and they fell down.
Na hii inamaanisha hiyo ilikuwa ni nguvu ya Mungu iliyowapiga wakaanguka chini.
And hear this.
Sasa sikiliza,
When they came to arrest Jesus,
walipokuja kumkamata Yesu
they came with this mindset, with the mind of arresting Jesus.
walikuja na huu ufahamu, walikuja na ule ufahamu wa kumkamata Yesu, Yesu wa Nazareti.
Jesus of Nazareth. They have heard about him.
Wamesikia kuhusu yeye, ni mtu mkuu, anatembea katika nguvu,
He's a great person. He moves in power. And they also saw the power.
lakini pia waliona nguvu,
Because when they asked you, we are looking for Jesus of Nazareth.
kwa sababu waliposema tunamtafuta Yesu wa Nazareti, akasema niko hapa, wakaanguka.
And they said, here I am. They fell down. But now see this.
Lakini sikiliza sasa, na nguvu zote ambazo ziliwafanya kuanguka chini,
With all the power that made them to fall down, yet the mind of arresting him
lakini bado ule ufahamu, ile nia ya wao kumkamata Yesu haikubadilika.
never changed. They still see power.
Wameona nguvu, lakini ile nia ya kumkamata Yesu haijabadilika.
But the mind of arresting him never changed. Why? Because it did not change by power.
Kwa nini? Kwa sababu haibadilishwi tu na nguvu, inabadilishwa na neno, inabadilishwa na ufunuo, inabadilishwa na maarifa, inabadilishwa na ufahamu.
It changed by the word. It changed by revelation. It changed by knowledge. It changed by understanding. So they lacked a revelation that this is Jesus of Nazareth.
Kwa hiyo walikosa ufunuo kwamba huyu ni Yesu wa Nazareti.
The Bible says in John 18 verse 6.
Biblia inasema kwenye Yohana 18:6.
As soon, okay, let's begin from verse 5.
Haya, tuanzie kuanzia mstari wa 5.
Romia lonta libra hastovina maandezidai. They answered him, Jesus of Nazareth.
Wakamjibu ni Yesu Mnazareti.
Jesus said unto them, I am he.
Yesu akawaambia ni mimi.
And Judas also, which betrayed him, stood with them.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
Verse 6. As soon then as he had said unto them,
Basi alipowaambia ni mimi,
they went backward and fell to the ground.
walirudi nyuma wakaanguka chini.
That is the power.
Hiyo ni nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
These are soldiers, strong people.
Hawa ni askari, watu imara.
But Jesus just saying, I am he.
Lakini Yesu alisema tu ni mimi, wakaanguka.
They fell down. Verse 7.
Mstari wa 7,
Asked he them again,
akawauliza tena, mnamtafuta nani?
whom seek ye? And they said, Jesus of Nazareth.
Wakasema Yesu Mnazareti.
Number 8.
Namba 8, Yesu akajibu, nimekwisha kuwaambia ya kwamba ni mimi.
Jesus answered, I have told you that I am he. If therefore ye seek me, let this go their way.
Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao.
Hallelujah.
Haleluya.
So if they fell down,
Sasa kama walianguka chini, hiyo ni nguvu,
that is the power. But their mind never changed.
lakini ufahamu wao haukubadilika, kwa sababu kinachobadilisha ufahamu ni fundisho la neno.
Because what changed the mind is the teaching of the word. When people, they go to different places asking for prayers, and yet their mind are not changed,
Watu wanapokwenda maeneo mbalimbali wanahitaji maombezi, alafu nia zao hazijabadilika,
they still perceive a church as a shrine.
wanaendelea kwenda kanisani kama kwa waganga wa kienyeji.
That's why they are comfortable to seek for things they call anointed materials.
Ndio maana wana ujasiri wa kuchukua hata vitu wanavyoviita vifaa vya upako.
Why they need them?
Kwa nini wanavihitaji?
Because they have the mind of a shrine.
Kwa sababu wana ile akili fulani ya kiganga,
Like you are, a person in front of you is not a man of God, is a witch doctor.
kana kwamba mtu ambaye amesimama mbele yako humuoni kama mtumishi, unamuona kama mganga.
So your mind is not changing.
Kwa hiyo nia yako haijabadilika.
That's why it doesn't even scare the devil.
Ndio maana haumuogopeshi shetani.
He is not scared of you.
Hakuogopi.
He just knows it's a fool somewhere.
Anajua kuna mahali tu wewe hauna ufahamu.
He perceives you as a fool.
Anakuona tu kama mtu ambaye ni mjinga, kuna vitu haujui.
Because you don't even know who you are in Christ
Kwa haujui wewe ni nani katika Kristo, na hujui Kristo ni nani.
and who is Christ in you. You see a crocodile
Ukimwona mamba kwenye maji,
in the water. He knows who he is in the water.
anajua yeye ni nani kwenye maji.
A crocodile. He knows who he is.
Mamba anajua yeye ni nani.
When he is outside the water and see a lion, quickly a crocodile will run into the water.
Akiwa nje ya maji akaona simba, haraka anakimbia kwenye maji.
Why?
Kwa nini?
Because he knows himself.
Kwa sababu anajijua.
He knows my place that I can fight and win.
Anajua eneo langu naloweza kupigana nikashinda, sio kwenye ardhi, sio nchi kavu, ni kwenye maji.
It's not in the dry land. It's in the water. So the crocodile will go in the water.
Kwa hiyo mamba atakimbia kwenye maji.
And when the lion is in the water and he sees a crocodile, though he's a lion, a king of the jungle, he will firstly run to the dry land.
Na simba akiwa kwenye maji akamuona mamba, pamoja na kwamba ni simba mfalme wa mwitu, atakimbia kwenda nchi kavu.
Why? Because the lion knows that I cannot fight in the water.
Kwa nini? Kwa sababu simba anajua mimi siwezi kupigana kwenye maji, mimi sio wa ili eneo, mimi ni wa msituni, sio kwenye mto.
I am not of this place. I am of the jungle, not in the river. Only Christians are not aware, some of them are not aware of where they are powerful.
Ni Wakristo tu, baadhi yao hawafahamu kwamba wapi wao wana nguvu zaidi.
Now, our place is in Christ Jesus.
Sasa mahali petu penye nguvu ni kwa ndani ya Kristo.
Out of Jesus, we are weak, but in him, we are strong.
Nje ya Yesu sisi ni dhaifu, lakini ndani yake sisi ni wenye nguvu.
Out of Jesus, we fear, but in him, we are fearless.
Nje ya Kristo sisi tunaogopa, lakini ndani ya Yesu sisi tunaogopwa.
Out of Jesus, we are slaves,
Nje ya Yesu ni watumwa, lakini ndani yake sisi ni wafalme.
but in him, we are kings. Out of Jesus, we are in darkness, but in Jesus, we are walking in light.
Nje ya Kristo sisi tuko kwenye giza, lakini ndani ya Yesu sisi tunatembea katika nuru.
Out of Jesus, we are weak, but in him, we are powerful.
Nje ya Yesu ni wadhaifu, lakini ndani yake tuna nguvu.
So the place where we are supposed to be is in him.
Kwa hiyo mahali ambapo tunapaswa kuwepo ni ndani yake.
That's why the Bible says, when a man is in Christ, when a man is in Christ, has become a new creature.
Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Out of Jesus, we are just old people.
Nje ya Kristo sisi ni watu wa kawaida, ni watu wa mwilini, ni watu wa kawaida, tunaweza kufa kama wengine, lakini ndani yake sisi ni viumbe vipya, sisi ni roho, sisi ni watu wa kiroho, sisi ni watu wa mbinguni, tunayo asili ya Mungu.
We are carnal people. We are normal people. We can die like others. But in him, we are new creation. We are spirit. We are spiritual men. We are heavenly people. We have the nature of God. Hallelujah.
Haleluya!
Out of Jesus, we are sinners.
Nje ya Yesu sisi ni wenye dhambi, lakini ndani ya Kristo sisi ni wenye haki wa Mungu.
But in Christ, we are righteous men. Out of Jesus, we are condemned.
Nje ya Yesu sisi tumehukumiwa, lakini ndani ya Kristo sisi tumehesabiwa haki.
But in Jesus, we are justified. Out of Jesus, we are counted as sinners.
Nje ya Yesu tunahesabiwa kama wenye dhambi, lakini ndani yake tumesamehewa.
But in him, we are forgiven. So you just choose.
Kwa hiyo unachagua, unakuja
You come and I that am Jesus, I pray for you.
kwamba unajihesabu, mimi niliye ndani ya Yesu nikuombee.
And I pray for you, and you go with your Your testimony that I am healed.
Au ninakuombea unaondoka na ushuhuda wako kwamba nimeponywa, lakini bado uko nje ya Yesu.
But yet you are out of Jesus. So you are not free.
Kwa hiyo hauko huru, haujasamehewa, haujahesabiwa haki.
You are not forgiven. You are not justified. Now you have to choose this.
Sasa unapaswa kuchagua hivi.
You come and you meet a man who is in Jesus, and he preaches Jesus to you, and you come into him.
Unakuja, unakutana na mtu wa Mungu ambaye yuko ndani ya Yesu, anakuhubiria Yesu, na wewe unaingia, unakuja kwake, unaingia ndani ya Yesu, unakuwa huru, umesamehewa, umeponywa, umefunguliwa, uwe ni mwenye haki.
You come to Jesus and you become free, forgiven, healed, delivered, righteous. That is what is in Jesus.
Hiyo ndio maana ya kuwa ndani ya Yesu, kwa sababu ukiwa ndani yake, ya kale yamepita na mambo mapya yametokea.
Because when you are in him, all things have passed away and new things have come. Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
So when you go to church,
Kwa hiyo unapokwenda kanisani,
you don't go to attend a shrine.
hauendi kuhudhuria kwenye madhabahu ya kiganga.
No.
Hapana.
Jesus is a full interpretation of the church.
Yesu ndiyo tafsiri kamilifu ya kanisa, ni kichwa cha kanisa.
He is the head of the church. So for you to say, I go to church,
Kwa hiyo wewe kusema ninakwenda kanisani,
you simply means you come here to hear Jesus.
unamaanisha nimekuja kumsikiliza Yesu, nimekuja kumsikia Yesu, nimekuja kumpokea Yesu, nimekuja kujifunza kuhusu Yesu.
You come to hear Jesus. You come to receive Jesus. You come to learn about Jesus. Hallelujah.
Haleluya!
So in the Word of God, there is transformation.
Kwa hiyo katika neno la Mungu kuna kugeuzwa.
You may come as a normal woman,
Unaweza kuja kama mtu wa kawaida, mwanamke wa kawaida, binti wa kawaida, kijana wa kawaida, lakini nataka nikuambie,
a normal girl, a normal boy, a normal man. But I want to tell you, if you abide in the Word of God,
kama utakaa kwenye neno la Mungu, hakika utageuzwa na utakuwa mtu mwingine.
you will surely be transformed and you will become another person. The Word of God can change a prostitute
Neno la Mungu lina uwezo wa kumgeuza kahaba na kuwa mhubiri.
and become a preacher. The Word of God can transform someone who seems to be very down, and you will find a person at the top.
Neno la Mungu lina uwezo wa kumgeuza mtu ambaye anaonekana yuko chini sana, na utamkuta huyo mtu ameshakuwa juu kabisa kileleni.
You will find the person is only the head and not the tail,
Utaona huyo mtu amekuwa kichwa sio mkia tena, kwa sababu yuko chini ya neno la Mungu.
because he's under the Word of God. You have to choose.
Unapaswa kuchagua kukaa na kusikiliza ujumbe na kugeuzwa na huo ujumbe.
You sit and listen to the message and be transformed. Number three, when you abide in the Word of God, when you are in the Word of God, you undergo spiritual growth.
Namba 3, unapodumu kwenye neno la Mungu, unapokuwa kwenye neno la Mungu, unapitia ukuaji wa kiroho.
You cannot grow spiritually
Hauwezi kukua kiroho
by one night event,
kwa tukio la usiku mmoja,
because growing spiritually
kwa sababu kukua kiroho
requires you to be in the Word of God.
kunahitaji wewe kuwa katika neno la Mungu.
So the teachings of the Word of God
Kwa hiyo fundisho la neno la Mungu linakufanya ukue kiroho, kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha kiroho kinachokufanya wewe ukue.
makes you to grow spiritually, because the Word of God is a spiritual food that makes you to grow. As a newborn baby
Kama mtoto uliyezaliwa leo anahitaji kukua,
who needs to grow, and the mother has to breastfeed the child
na kama mtoto mchanga ili akue, mama anapaswa kumnyonyesha ili mtoto akue,
so that a baby will grow, and you have to feed the balanced diet
na unapaswa kumpa mlo kamili ili mtoto aweze kukua.
so that the child will grow. Same applied in the spirit.
Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho, unakuwa kiroho kama uko chini ya mafundisho sahihi.
You only grow spiritually if you are under the right teaching. The right teaching of the Word of God
Mafundisho sahihi ya neno la Mungu
is the balanced diet.
ni mlo kamili.
The right teaching of the Word of God is the balanced diet that will make you to grow.
Mafundisho sahihi ya neno la Mungu ni mlo kamili ambao utakufanya wewe ukue.
Is the balanced diet that will make you to grow.
Ni mlo kamili ambao utakufanya wewe ukue.
1 Peter chapter 2, from verse 1, from verse 2.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2,
The Bible says, as a newborn baby,
Biblia inasema, kama watoto wachanga mliozaliwa, yatamanini maziwa ya akili, maziwa ya akili ya neno, ili muweze kukua.
desire a sincere milk, sincere milk of the word, that ye may grow thereby. So it is by the teaching of the word
Kwa hiyo ni kwa mafundisho ya neno unakuwa kiroho.
you grow spiritually. Now here Apostle Peter says, as a newborn baby, desire the sincere milk of the word.
Sasa sikiliza, Mtume Petro anasema, kama watoto wachanga mliozaliwa leo, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa.
Not just milk, but sincere milk.
Sio tu maziwa, lakini maziwa yasiyoghoshiwa, yasiyochanganywa, yasiyochakachuliwa.
Because some teachings,
Kwa sababu baadhi ya mafundisho
instead of setting people free,
badala ya kuwaweka watu huru yanawaweka kuwa watumwa.
they bring them to captivity. And I am not ashamed to tell you this, that we have a lot of such teachings
Na sina aibu kukuambia hili kwamba tuna mafundisho hayo mengi hapa duniani sasa.
around the world. Not here.
Sio tu, sio hapa kanisani, sio hapa, nje huko yako.
That's why some they went to the church
Ndio maana kuna watu walikwenda kwenye kanisa,
and the marriage, something happened, they broke up.
alafu baada ya kwenda kwenye kanisa ndoa ikavunjika.
Why?
Kwa nini?
A man of God said,
Mtumishi wa Mungu
he said that your husband
alimwambia kwamba mme
is using your star.
wako anatumia nyota yako.
The question is, when were you a star?
Swali ni kwamba lini ulikuwa nyota?
When were you a star?
Lini ulikuwa nyota?
When?
Lini?
You know yourself.
Wewe unajijua mwenyewe.
Since primary school, your scores was 0, 0, 0.
Tokea primary unajua kabisa ulikuwa unapata 0 0 0 0.
Here you come to blame a man who met you at your 20s.
Lakini leo unamlaumu mume wako ambaye alikukuta ukiwa na miaka 20 na kitu.
And you say he is using my star.
Alafu unasema anatumia nyota yangu.
You know yourself.
Wewe unajijua mwenyewe.
Even your parent used to call you kichwa maji.
Hata wazazi wako walikuwa wanakuita Kasongo.
Now you come to blame your husband
Sasa unamlaumu mume wako
just because a man of God said
kwa sababu kuna mtumishi mmoja wa Mungu muongo amekwambia kwamba mume wako anatumia nyota yako.
he's using your star. That's a lie. And I want to tell you something.
Huo ni uongo. Na nataka nikwambie kitu.
One, hear me very well. Hear me very well. Hear me very well.
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini.
One of the signs of a true church
Moja ya ishara ya kanisa la kweli na mafundisho ya kweli
and with the true teachings, it rebuilds and restores marriage
yanajenga na kurudisha ndoa zilizovunjika na sio kuharibu ndoa.
and not destroy marriage.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
But wrong teachings
Lakini mafundisho mabaya
will tell your husband, say, there is something a man of God has taught me.
yatakwambia, mume wako atakwambia, kuna kitu mtumishi ameniambia.
I say, what the man of God has taught?
Nini ya mtumishi amekuambia?
Wait, I will tell you, I will tell you.
Subiri nitakwambia.
But what a man of God said, he told your husband, this woman, your wife is a witch, is the one hindering your financial progress.
Lakini nini ambacho mtumishi alikwambia? Alimwambia mume wako, huyu mwanamke, mke wako ni mchawi. Yeye ndo anazuia mafanikio yako ya kiuchumi.
So now from there, your husband is perceiving you as a witch.
Sasa kutokea hapo mume wako anakuangalia kama mchawi.
Because may the grace of God help you in the name of Jesus.
Neema ya Mungu ikusaidie.
I'm speaking this, give wrong doctrines.
Lakini watakupa mafundisho ya uongo.
You hear a man of God telling people, go and bring a soil from graves.
Unasikia mtumishi wa Mungu eti anawaambia watu, kaleteni udongo kutoka kwenye kaburi.
For what?
Udongo kwa ajili ya nini?
For what?
Kwa ajili ya nini?
Because you want to destroy the ancestral spirits.
Eti tunataka tuvunje roho za mababu na wewe, wewe, wewe.
Hey! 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 My God! Here are the seed of Abraham.
Sisi ni mbegu ya Ibrahim, ni uzao wa Ibrahim.
Your ancestors is in Abraham.
Sikiliza, wazee wako na mababu zako ni kina Abraham, ni kina Ibrahim.
Abraham. We are built in the foundations of prophets and apostles.
Tumejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii, na Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni.
And Christ Jesus is a chief cornerstone. So our ancestors are Apostle Paul,
Kwa hiyo mizimu yetu na mababu zetu ni kina Paulo
Peter.
na kina Petro.
This is our people of our generation.
Hao ndio watu wa kizazi chetu.
And these are not men of darkness.
Hawa hawakuwa watu wa gizani, hawa walikuwa watu wa nuruni.
These are men of light. You are no longer connected to ancestral spirits.
Wewe hujaunganishwa na wazee wako na mababu na mizimu.
You are no longer under a curse.
Wewe hauko chini ya laana.
Wake up.
Amka, wewe umebarikiwa.
You are blessed. The Bible says, he who knew not sin,
Biblia inasema yule ambaye hakujua dhambi alifanyika dhambi ili sisi tuwe wenye haki wa Mungu.
he became sin for us to be the righteousness of God. He became a curse for the blessings of Abraham to reach to all who believe.
Alikuwa laana kwa baraka, ili baraka za Ibrahimu ziwafikirie wote wanaoamini katika yeye.
So if you believe Jesus, you are not cursed.
Kwa hiyo kama unamwamini Yesu, wewe hujalaaniwa, wewe umebarikiwa.
You are blessed. If you believe Jesus, you are not cursed.
Kama unamwamini Yesu, wewe hujalaaniwa, wewe umebarikiwa katika jina la Yesu.
You are blessed. Hallelujah. Say, I am blessed.
Sema nimebarikiwa.
Now, clapping is not a problem.
Kupiga makofi sio tatizo.
Saying amen is not a problem.
Kusema amen sio tatizo.
Confessing is not a problem.
Kukiri sio tatizo.
The problem is, do you believe?
Tatizo ni unaamini?
Do you understand and believe?
Unaamini?
That's it. Yes, you still say amen.
Unaamini?
For he has made him to be sin
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
for us who knew no sin, that we might be made the righteousness of God in him. We are the seeds of Abraham. Put that scripture.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu.
We are the seed of Abraham.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu.
We are connected to that blessing.
Tumeunganishwa na hiyo baraka.
If we are in that blessing, your marriage will not fail.
Kama uko kwenye mahali hapo, ndoa yako haiwezi kushindwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, your family will not fail.
Familia yako haiwezi kushindwa.
Now, hear me very well, please.
Sasa nisikilize kwa makini tafadhali.
I am speaking of marriages.
Ninazungumzia ndoa.
I'm not speaking of what happened, you call it marriage and not marriage.
Sizungumzii vile ambavyo vimetokea mnaita ndoa na sio ndoa.
That one you don't even need a man of God to separate. You just need a wind to blow and separate it.
Hicho kama ni zile hizo uhitaji hata mtumishi wa Mungu, hizo unahitaji tu upepo uje uvunje.
You don't. This one of a man who took you and said, you are my wife.
Hiyo ya mtu alikuchukua tu kama akakupeleka anasema ni mke wangu, sio.
Actually, he don't even call you my wife.
Hata hakuiti mke wangu, anakuita mami mwenzangu,
He call you Mamilo. Mwenzangu, mwanamke wangu.
mwanamke wangu, bwana wangu.
Biblia haisemi mtu atamwacha wazazi wake ataambatana na mwanaume wake au na mwanamke wake, ataambatana na mumewe,
The Bible does not say that a person will abandon his parent and associate with his parent.
mkewe.
He will associate with his or her wife.
No, no, please. The terminology there is wife, husband, not woman and man.
Sio mwanamke na mwanaume.
So please,
Maandiko yanasema mke na mume.
don't complicate things there.
Kwa hiyo usiyafanye mambo kuwa magumu.
Na kama ninyi ni Wakristo,
And if ye be Christ's,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
then are ye Abraham's seed.
Wangapi ni Wakristo?
How many here you are Christian?
Wangapi ni Wakristo?
How many here you are Christian?
Sasa Wakristo hapa, nimependa Kiingereza kilichoandikwa kwenye King James.
Christian. I love the Bible written in the book of Pages.
Inasema sio Christians, Christ.
It says Christ, not Christian, Christ.
Unajua Wakristo maana wanaomilikiwa na Kristo, wanaomfanana Kristo, ambao ni Kristo.
You know.
Yes, I spoke something very strange to some people. I told them, every believer is Christ.
Nilizungumza jambo zito kidogo, nikamwambia watu kila muamini ni Kristo. Kila muamini ni Kristo.
And if ye be Christ,
Kama ninyi mkiwa ni Kristo,
then are ye Abraham's seeds.
sasa ninyi ni uzao wa Ibrahimu.
So I ask you, how many of you are of Christ?
Kwa hiyo nikawauliza, wangapi ninyi hapa ni wa Kristo?
How many of you? Very few. You are very few now. So now you deserve curses.
Ni wachache tu.
For those who are not of Christ, please, there is a curse.
Kama wewe sio wa Kristo, manake kuna laana. Kuna laana juu yako.
I'm sorry for that.
Samahani kwa hilo.
Because the only way to remove that curse is to believe Jesus, who took the curse.
Kwa sababu njia pekee ya kuiondoa hiyo laana ni kumwamini Kristo ambaye alichukua laana.
The only way for you to be free is to believe Jesus, who has our liberty.
Njia pekee ya wewe kuwa huru ni kumwamini Kristo ambaye ndiye mwenye uhuru wetu.
So if you don't have him, you are not free.
Kama huna yeye, hauko huru.
Now someone wants to say here, actually, I'm a Muslim.
Sasa kuna mtu anataka kusema,
No, we are not.
unajua mimi ni Muislamu. Hapana, hapana.
That is very, very far.
Wewe unazungumza vitu vya mbali sana.
We are here.
Sisi tunaongelea hapa juu.
We are talking about relationship with God.
Tunazungumzia uhusiano na Mungu.
We are not talking about religion.
Hatuzungumzii dini hapa.
We are talking about fellowship with God.
Tunazungumzia ibada na Mungu.
You say you are of that religion, and yet you went to a witch doctor.
Unasema wewe ni wa dini fulani, na wakati ulikwenda kwa mganga, kwa nini haukwenda kwa sheha?
Why don't you went to a sheikh? Why don't you went to a pastor?
Kwa nini haukwenda kwa mchungaji?
What were you looking from a witch doctor?
Ulikuwa unatafuta nini kwa mganga?
What you are looking from dawa ya kulamba?
Ulikuwa unatafuta nini kwenye dawa za kulamba, za kuogea, za kunyunyiza, za kufukiza?
You need Christ Jesus. You need Jesus Christ. Say, I need Jesus.
Unamhitaji Yesu. Sema nahitaji Yesu.
Say, I need Jesus.
Paza sauti, sema namhitaji Yesu.
Hallelujah. So the word of God makes us to grow spiritually
Kwa hiyo neno la Mungu tufanya sisi kukua kiroho, kwa sababu ndicho chakula cha kiroho.
because it is a spiritual diet. There is no way you can grow spiritually
Hakuna namna unaweza kukua kiroho kama hauko kwenye neno la Mungu.
if you are not in the word of God. Now, when we grow, number 4, there is something very important.
Sasa tunapokuwa, namba 4, kuna kitu cha muhimu sana.
The word of God
Neno la Mungu
gives us a seed to bear fruits.
linatupa
Is a seed.
ni mbegu ya sisi kuzaa matunda.
The word of God is a seed that gives us to bear fruits.
Neno la Mungu ni mbegu inayotupa sisi kuzaa matunda.
To every person that is born again,
Kwa kila mtu aliyeokoka,
fruits are claimed out of you.
matunda yanahitajika kutoka kwako.
Now, for you to bear fruits,
Sasa ili wewe uweze kuzaa matunda, lazima uwe na mbegu.
you must have a seed. A seed is a token of bearing fruits.
Mbegu ni ishara ya kuzaa matunda.
So whenever you find a seed,
Kwa hiyo popote unapokuta mbegu, maana yake kuna matunda ya hiyo mbegu.
there is a fruit of that seed. So for you to bear fruits,
Sasa ili wewe uweze kuzaa matunda, lazima uwe na neno la Mungu.
you must have the word of God. In the book of Luke chapter 8 verse 11
Kwenye kitabu cha Luka 8:11 na mstari wa 12,
and verse 12, Jesus was interpreting the parable of a sower.
Yesu Kristo alitafsiri lile fumbo la mpanzi na akasema na kwamba mfano huu maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu.
And he said, now the parable is this. The seed is the word of God. The seed is the word of God.
Mbegu ni neno la Mungu.
This seed is being sowing to our hearts.
Hii mbegu imepandwa kwenye mioyo yetu.
And so from our hearts, we bear fruits.
Na sasa kutoka kwenye mioyo yetu tunazaa matunda.
So he says, those by the wayside are they that hear
Anasema alafu Ibilisi anakuja na kuliondoa lile neno kwenye mioyo yao,
and take away the word out of their hearts, lest they should believe and be saved.
ili wasije wakaamini wakaokolewa.
So the word of God is a seed that is being sown to a field called heart.
Kwa hiyo neno la Mungu ni mbegu ambayo imepandwa kwenye udongo au shamba linaloitwa moyo.
The soil to put that seed is the heart.
Huo udongo unaitwa moyo.
So in your heart, you need to have the word of God
Kwa hiyo katika moyo wako unahitaji kupandwa neno la Mungu ili uweze kuzaa matunda.
so that you may bear fruits. Because Jesus said he chose us to bear fruits.
Kwa sababu Yesu anasema alituchagua ili tuzae matunda.
John 15 verse 16.
Yohana 15:16.
Number 5, number 6.
Tunaingia namba 5, namba 6.
Number 5, the last one.
Namba 5. Namba 5, pointi yetu ya mwisho.
Number 5. The word of God builds us.
Neno la Mungu linatujenga.
The word of God builds us stronger and stronger.
Neno la Mungu linatujenga imara zaidi na zaidi.
Stronger and stronger.
Linatufanya kuwa imara zaidi.
So what will build you?
Kwa hiyo nini ambacho kitakujenga?
It is the word of God.
Ni neno la Mungu.
People of God, hear me very well.
Watu wa Mungu, hebu nisikilize.
When you are strong,
Unapokuwa wewe ni imara,
sometimes the enemy will not even dare to touch you,
wakati mwingine adui hata jaribu hata kutaka kukugusa, hata kuja karibu yako.
even to come close to you. Some kind of demons, they feel comfortable to attack some people
Baadhi ya mapepo yanajisikia vizuri kushambulia baadhi ya watu kwa sababu wanajua hao watu sio imara, ni dhaifu.
because they know people are not strong. People of God, are we together?
Watu wa Mungu, tuko pamoja?
Look here, please. Look here.
Nitazame hapa tafadhali.
When you are strong,
Unapokuwa imara,
that enough to strengthen the enemy
hiyo inatosha kumtisha shetani ili asikushambulie.
not to attack you when you are strong.
Unapokuwa imara, baadhi ya mapepo, baadhi ya mashambulizi ya kiroho hayatajaribu hata kuja kwako kwa sababu ni imara.
Some demons, some spiritual attack won't even dare to come close to you because you are strong. Are we together?
Tuko pamoja?
When I put a stone here, a rock,
Nikiweka hapa mwamba,
then I put a mattress here,
alafu nikaweka godoro hapa,
and I tell you now, I want you to slap a stone or a mattress.
alafu nikakwambia nataka upige makofi kati ya godoro na jiwe.
What? Which one will you slap? Oh, you hit with the feet. Which one you hit?
Nikikwambia piga ngumi, utachagua kupiga ngumi kipi?
Why? Because it's not hard and strong.
Kwa nini? Kwa sababu godoro sio ngumu kupiga,
But you can't hit the stone.
lakini huwezi kupiga jiwe, kwa sababu najua nikipiga jiwe mimi ndo nitakayeumia.
Because if I hit a stone, I will hurt myself. So some people who are not in the word of God,
Kwa hiyo baadhi ya watu ambao hawako katika neno la Mungu, wao ni kama sponji, ni kama godoro.
they are like a sponge. They are like a mattress. The devil is punching them like a punching bag.
Shetani anapiga tu, anapiga tu kama begi ya kupigia ngumi.
Fibroids,
Anapiga mara anakupiga uvimbe, anakupiga mimba inatoka,
miscarriage, tumor, pressure, asthma,
anapiga kifua kikuu, anapiga pressure, anakupiga kuna asthma, anakupiga na kansa, anakupiga na ndoto mbaya, anakupiga na woga.
cancer, strange dreams, fear. But some people who are in the word of God,
Lakini baadhi ya watu ambao wako kwenye neno, wao ni miamba.
they are a rock. The devil, he even scared to hit them.
Shetani anaogopa hata kuwapiga, kwa sababu anajua nikigusa huyu nitaujiumiza.
Because he knows if I touch this one, I will hurt myself. What will make you as strong as the rock
Nini kitakufanya kuwa imara kama jiwe, kama mwamba?
is the word of God.
Ni neno la Mungu.
Let me show you.
Acha nikuonyeshe.
First Peter chapter 2.
Ngoja nikuonyeshe waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 kuanzia 2.
Let's begin slowly from that verse 2. I want to see you. A believer is a rock.
Muamini ni jiwe, ni mwamba.
A believer is a rock.
Muamini ni mwamba.
Now, what did he, to appear as a rock is the teaching of the word of God.
Sasa nini kinakufanya wewe utokee kama mwamba? Ni mafundisho ya neno la Mungu.
A newborn baby's desire, as the newborn baby desires the milk of the word,
Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili kwayo mpate kukulia wokovu.
that he may go thereby. So in the study of scriptures, when we study scriptures, now you can understand there that the theme is spiritual growth.
Tunapojifunza maandiko unaweza ukaelewa kwamba hapo hoja ya msingi Hapo dhamira kubwa ni ukuaji wa kiroho kwa neno la Mungu.
It's about spiritual growth by the word of God. So now we start to start the context.
Kwa hiyo sasa tunaanza kuangalia kwa undani.
Verse 3.
Mstari wa 3.
Verse 3.
Mstari wa 3.
He says, if so be ye have tasted
Anasema ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
that the Lord is gracious. If so ye have tasted that the Lord is gracious.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
If. So the word if is connected to the above verse.
Ikiwa neno ikiwa linaunganishwa na ule mstari wa kwanza,
That as a newborn babies desire the sincere milk.
ule mstari wa juu, kwamba kama watoto wachanga yatamani.
So from the word of God, we keep seeing that the Lord is good.
Kwa hiyo kwenye neno la Mungu tunaona kana kwamba Mungu ni mwema.
Now, verse 4.
Sasa mstari wa 4
Ramia Sontelibadesh. He says, to whom coming
anasema mwendee yeye jiwe lililo hai,
as unto a living stone, disallowed indeed of men,
lililokataliwa na wanadamu,
but chosen of God and precious.
bali ni chaguo la Mungu lenye heshima.
Now hear me very well.
Sasa nisikilize kwa makini.
Now here is portraying Jesus as a stone.
Sasa hapa Yesu anaelezewa kama jiwe, kama jiwe lililo hai.
As a stone. So here Jesus is a stone.
Hapa Yesu ni jiwe lililo hai.
Number 5.
Namba 5. Sema,
Ye also as lively stones.
ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai.
So we are also stones.
Kwa hiyo kumbe sisi pia ni mawe.
We are living stones.
Tena ni mawe yaliyo hai.
Are built up a spiritual house
Tumejengwa kwenye nyumba ya roho.
and holy priesthood to offer up spiritual sacrifices acceptable to God by Jesus Christ.
Tunao ukuhani mtakatifu. Tunapaswa kutoa dhabihu za roho zilizokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Because you have desired sincere milk,
Kwa sababu umeyatamani maziwa ya akili,
because you have believed Jesus, who is the rock,
kwa sababu umemwamini Yesu ambaye ni mwamba, na wewe umefanyika mwamba, na wewe ni jiwe lililo hai, na wewe ni mgumu na imara, adui hawezi kukugusa.
you are also the rock. You are living stones. You are harder and stronger. The enemy can't touch you. Are we together, people of God?
Tuko pamoja watu wa Mungu?
So for you to become strong, for you to be built up, you must be in the word.
Kwa hiyo kwa wewe kuwa imara, kwa wewe kujengeka, unapaswa kuwa katika neno.
He says, are built up a spiritual house.
Anasema mmefanywa kuwa nyumba ya roho, mmejengwa mwe nyumba ya roho.
Now in the book of Acts, the book of Acts chapter 20, it says, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
Anasema, for now I place you on the hand of God
na kwa neno la neema yake.
and the word of his grace.
Na kwa nini watu wa Mungu?
And for what?
Na kwa nini? Neno la neema yake ambalo laweza kufanya nini?
The word of his grace, which is able to do what? To build up and to give you an inheritance among all them which are sanctified.
Kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Nini kinaweza kukujenga?
What can build you? The word.
Nini kinaweza kukujenga?
What can build you?
Okay, mnajengwa muwe mawe yaliyo hai, muwe nyumba ya roho.
So you are built to be a living stones.
Nini kitakacho kujenga?
What will build you?
Mnajengwa muwe imara. Nini kitakujenga?
You are built to be strong.
So ili ujengwe
What will build you? So for you to be built, to be strong, you must abide in the word of God.
uwe imara, ni lazima ukae kwenye neno la Mungu. Ukisema, ukifikiri kuna njia nyingine,
If you think there's another way, you'll remember me.
utanikumbuka, kwa sababu hakuna njia nyingine.
Because there's no another way.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nakwambia.
I'm a man of God, I'm telling you.
Sisi tumeanza kuchunga kanisa 2017.
We have started to pastor a church from 2017.
So I know what does it mean to be in the word.
Ninafahamu inamaanisha nini kuwa katika neno.
And I know what does it mean for a person just to come and you pray and he go.
Na ninajua inamaanisha nini mtu kuja tu kuomba na kuondoka.
We pray for people.
Tunaombea watu.
We cast out demons.
Tunatoa mapepo.
We raise the dead.
Tunafufua wafu.
We heal the sick.
Tunaponya wagonjwa.
We perform miracles by the grace of God.
Tunatenda miujiza kwa neema ya Mungu.
And yet we do not teach people.
Lakini hatuwafundishi watu wasilitegemee neno.
We want people to depend on the word of God.
Tunataka watu walitegemee neno.
Are we together?
Tuko pamoja?
With all miracles, with all signs and wonders, but we are still teaching people
Kwa miujiza yote, kwa ishara na maajabu yote, lakini bado tunawafundisha watu kulitegemea neno la Mungu, kulisikiliza neno la Mungu, kwa sababu tunajua
to depend on the word of God, to hear the word of God. Because we know, even for a miracle to happen to you,
ili hata muujiza ili utokee, inahitajika neno kwa mtumishi wa Mungu ambaye amejijenga binafsi kwenye neno.
it takes the word of God from a man of God who has built himself in the word. Hallelujah.
Hallelujah.
And also, for you to keep what the miracle you have received,
Alafu kwa wewe kutunza muujiza uliopokea, sio tu kutunza muujiza, lakini
not only keeping the miracle, but walking in the very life that you received in Christ.
kutembea katika maisha ya mtu aliyemwamini Kristo, lazima uwe na neno la Mungu.
You must have the word of God. Hallelujah.
Hallelujah.
I am seeing you as a favored person
Ninakuona kama mtu aliyependelewa
because you are in the place
kwa sababu uko mahali ambapo neno la Mungu linapatikana.
where the word of God is available. You can grow spiritually.
Unaweza kukua kiroho, unaweza kugeuzwa, unaweza kubeba kuzaa matunda, una uwezo wa kutembea katika nuru
You can be transformed. You can bear fruits. You can walk in the light because you are under the teaching of the word of God.
kwa sababu uko kwenye mafundisho ya neno la Mungu.
I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Raise up your hands as I'm praying for you.
Inua mikono yako mtumishi anapokuwa anaomba.
I pray for you in the name of Jesus.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Your heart will be so hunger and thirst for the word.
Moyo wako utakuwa na njaa na kiu ya neno kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, your heart will be so thirsty and hunger for the word.
Moyo wako utakuwa na kiu na njaa ya neno kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Every teachings that you are listening,
Kila fundisho unalolisikiliza ligeuze maisha yako kwa jina la Yesu.
let it transform your life in the name of Jesus. I say let it transform your life in the name of Jesus.
Ninasema ligeuze maisha yako kwa jina la Yesu.
Let it change you in the name of Jesus.
Likubadilishe kwa jina la Yesu.
Let it heal you in the name of Jesus.
Likuponye kwa jina la Yesu.
Let it strengthen you in the name of Jesus.
Litie nguvu kwa jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
I pray for those who are watching us.
Ninawaombea wale wanaotutazama.
This word has the power to change you.
Hili neno linalo nguvu ya kubadilisha.
Be transformed in the name of Jesus.
Geuzwa, badilishwa kwa jina la Yesu.
Be healed in the name of Jesus.
Ponya, pona sasa kwa jina la Yesu.
Be free in the name of Jesus.
Uwe huru kwa jina la Yesu.
Imaloke pelanoa.
Malaga parala sopradaba.
Ebabina montekida bezozia.
Mantodobo sopradaba kapalaba.
Mandele kotelima radoste.
Leka parado zoterele bahasotapaya.
Rama mamandele katelida.
Belandra bakapala kapata dabakote deba.
Zelika praando zedezia.
Badro sopradaba sota kapatadaba.
Mande kabida bosha katalabai. Leka parabababando seida.
Melekepele basanda rabasotele eta.
Mande kede de babando zo etapai.
Ekapalo skopatai kapradaba.
Thank you, Father, for the grace.
Baba, asante kwa neema.
Thank you, Father, for the power.
Baba, asante kwa nguvu.
Leka mezo keperata. Everyone pray in the Spirit.
Kila mmoja hebu omba katika roho.
Pray in the Spirit.
Omba katika roho sasa.
Pray in the Spirit.
Omba katika roho sasa.
Speak in tongues.
Sio kimoyomoyo, ni kunena kwa lugha.
Speak in tongues. Speak in tongues.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Let me hear your voice.
Nena kwa lugha, unaweza kunena kwa lugha.
Let me hear your voice.
Nataka nisikie sauti yako.
Speak in tongues.
Nataka nisikie sauti yako.
Hey, Jakabagaba.
Shabela kabarada kus.
Nataka nisikie sauti yako.
Yes, pray.
Merada balakashta
Nataka ndio, omba, omba.
Pray.
Bara pala da ba ba
delevere delebebe sata.
Lekaporakapatagapa.
ba ba ba
Makapabala
Jandelekatelekote.
parados kapata ba mandra boza
baba zepreketele baba.
Rakapakatalatabada.
prada ba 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 kataya
Ila kada baba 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 leda baba
Lekoperabababato.
eh
zua.
Zandelekete bos.
japa ba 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 ko pala da ba kapata da ba
Jalevarada zuale verede
Mandere babababo.
mandra bazata ba la ba la ba
Makata
Jandalakatala
kapa
rakabasata.
tabada.
kapele ba kata da ba
Lekalebabando
Makabarata
ba
seterekeria.
rakasata.
sipre li ba uzo prada bo
Mande kebadaba seida.
Shakarada balakasata.
raskata kapala pretes kata
Rekatele mande seida.
Mekarakozevelia
Mandele koprado setai.
pala de ba Elia ba ba ba
dabaseferetelebe.
Zaleko
Mampalaka bobo
ba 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 ba
prakatadaba.
safarabalika.
Rekabebabando seida.
Zelevera belatu.
Hey! Shakabarapa. Lekapela tosete. Manda kaparakatate. Zakereketila tapa. Lekopera mamande setia. Fandele kotele behida. Lekopera mando zoinda. Izekede zida rabai. Pashikele kontele dizakapa. Rekamando zetelida bade. Rabababa shanta. Lekapela mando zohida. Thank you, Father, for your grace.
Asante Baba kwa neema yako.
Thank you, Father, for your power.
Asante Baba kwa nguvu yako.
Thank you, Father, for your glory.
Asante Baba kwa utukufu wako.
Thank you, Father, for the anointing.
Asante Baba kwa upako. Katika jina la Yesu Kristo tunavuna roho za watu hapa.
We are winning souls here. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu omba. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kapaladai, Lekatatakate, Rakapakatakape, Zakelemantaradapa, Rekateketia Sato, Janeleko Prado Zoida, Leka Mama Mando Reita, Leka Baba Banda Zaita, Leka Lama Mando Zoita, Manda Rakatakatadai, Leka Labarando Zoida, Manda Katarabaradaba, Leka Lebo Sepereida, Manda Katakataraida, Leka Lababa Ida, Leka Paramando Zoida, Manda Katakeda Zaida, Leka Lababanda Zoita, Leka Baba Bando Zoita, Leka Labarado Zoita, Ekapekoteketeketo, Jakapakatakapa, Shakabai, Tabala Mama Mahante, Irakatakatai, Leka Lababa Babai, Mandele Korobadia, Leka Labaradapa, Leka Lababa Rakatekediaba, Leka Labazaida, Mandorokotayada, Leka Lababadabo, Ishakatanadabo, Leka Labadaba, Leka Tadariasa, Mandeketekediba, Mandakabadabado, Leka Labadabo, Leka Labadaba, Mandeketekedebai, Azetekedebadia, Leka Lababadia, Mandeleko Prado, Leka Labarida, Leka Lobosete, Mandarakadada, Kalababuta, Mandelekoleda, Mandarakadiba, Jendelemokote, Ishakabadabo, Lekabadabai, In the name of Jesus.
Katika Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Raise up.
Rapolo shotonyosha mkono yako juu.
Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu kwa neema yako.
For your grace. For your grace.
Kwa neema yako.
For your grace.
Kwa neema yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.